Hatutakuwa na jambo lingine tutakuwa tukifanya, ila tuta concentrate sana kwa theme yetu ya mwaka huu. Maana ni lazima kila mmoja wetu aelewe ya kwamba mwaka huu si kama mwaka uliopita, sio kama miaka miwili iliyopita, na sio 2021 ama 2020. Mwaka huu ni 2024, na ni lazima tukakue, tukaongezeke maradufu katika maisha yetu. Na hivyo basi naenda kusoma kitabu cha Luka. Theme yetu ni hii. This is only the topic that we are having today. Increase and abundance in our lives and the God's service. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Biblia zetu Luka Mtakatifu mstari wa 5, kifungu cha 5, sorry. Kifungu cha 5 mstari wa kwanza. Naenda kusoma hadi huo wa 6 ama wa 7 hapo. Biblia inasema Luka 5 mstari wa kwanza. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili. Katika theme yetu ya mwaka huu, increase and abundance in our lives, tunastahili tuelewe ya kwamba hii sio picha tu ambao tunawekanga mahali hapa, maana kila mwaka ni lazima tukuwe na theme, ni lazima kukuwe na kitu kinakaa kama hiki, kibandiko kinakaa kama hiki. Lakini siku ya leo ningependa tukaelewe kwamba kanisa ya kwamba hii sio picha tunaweka mahali hapa. Hii ni kitu ambacho kinatuongoza. Hii ni kitu, ni theme ambayo inatuongoza mwaka huu wote, kuanzia wakati tulipoiweka wakfu ambao ni siku ya Sunday mpaka tarehe 31 Disemba mwaka huu, tukiongozwa na hii. Na hivyo basi ni lazima, hatufai kukaa tu tungojee tuanze kusema ya kwamba yes, mwaka huu tuko na theme increase and abundance, alafu tukae tu bila kufanya chochote. Ni lazima tukajiweke katika hali ya kuichochea theme yetu na kuiclaim kwamba hii increase and abundance ikawe sehemu yetu ya maisha yetu mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo basi ni lazima tukajiunganishe nayo kiwa tunataka tukaongezeke maradufu maishani mwetu. Increase means expanding. Inaposema increase tunamaanisha kuinuliwa, kuongezeka, kuongezewa, kupanuka upande huu na upande huu, pande zote tukikua. Hatuwezi tukakua upande mmoja na mwingine tukawe hatukui. Ni lazima tukakue pande zote. Kwa hiyo tunaposema increase, we have to increase in all our areas. May it be in our businesses, katika biashara zetu, katika familia zetu, lazima tukaongezeke. Lazima mwaka huu, mahali ambapo tulianzia mwaka huu, mwaka utakapokuwa ukiisha, sio mahali ambapo tutamalizia, maana Bwana atakuwa ametu increase, Bwana atakuwa Mwaka ile state ambayo tulikuwa, ile hali ambayo tulikuwa mwaka ukianza, sio ile ambayo tutakuwa. Ni kwa maana Mungu atakuwa ametu increase na tutakuwa na abundance, atakuwa ametuongezea na tutapata kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni level fulani ambayo tulikuwa, Bwana atatuinua kutoka hiyo level mpaka level nyingine. Tutapiga hatua na tutakuwa na jambo la kusema mwaka ujao, siku kama ya leo, utasimama hapa na ushuhuda useme ya kwamba hakika nilimuona Bwana. Ni kwa sababu tulikuja hapa tukaunganika na haya madhabahu kupitia sadaka na matoleo yetu, ni kwa ajili ya theme of the year 2024. Na mahali tumesoma, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na wanaume walikuwa wanavua samaki, maana hao wanaume baadaye au ndio Mungu aliwafanya ama Yesu aliwafanya wafuaji wa watu, wa ufuaji wa watu wa Mungu, watu ambao ni wa kusongesha watu katika upande wa Mungu, kuwatoa gizani na kuwaelekeza katika upande wa Mungu. Unaposoma mstari wa 8 kuelekea mahali pale, ama hicho kifungu cha tatu ama cha not cha tatu but cha hiyo cha tano, unaposoma katika kuanzia mstari wa 8 wa 9, hao wanaume ambao walikuwa wanavua samaki pale, hao hao ndio Yesu aliwaambia, nifuateni nitawafanya wafuaji wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Si wa samaki tena. Na maandiko yanasema ya kwamba walikuwa wamekesha pale usiku wote walikuwa wamekesha katika ile bahari, katika yale maji usiku wote, wasipate hata samaki hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Huenda mwaka jana mambo yalikuwa magumu. Huenda mwaka jana kazi ambayo ulikuwa unafanya haukupata chochote. Na kuja kukutie nguvu nikwambia ya kwamba usife moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu yule ambaye aliingia maishani mwao, yule ambaye aliunganika nao ambaye ni Yesu, walipojihusisha naye walipata kufanya vile aliwaagiza na wakapata kupata samaki wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na last week mchungaji akatupa one way in which we can increase and have abundance in our lives. Na akawa akituambia kwamba jambo moja ambao tungefanya ama tunafaa tufanye ni kukaa katika neno la Bwana. Maana tunaona ya kwamba wakati Yesu alipokuja akawaambia sasa nendeni. Kuna mmoja ambaye alikuwa anaitwa Simoni ambaye ndiye Petero, akaanza kusema, Bwana, tumefanya kazi hii usiku kucha hatukupata chochote. Sasa wewe unatuambia tuweke mahali hapa, hapa tumekesha, tumezurura huku kote katika hii bahari yote, haya maji yote, tumevua samaki hatukupata umoja. Akawa akisema, lakini kwa neno lako tutafanya hivyo. Ni vizuri kukaa katika neno la Bwana siku zote za maisha yetu, na inatoa kwamba unapoishi kwa neno la Bwana tuta increase and we shall be having abundance in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Na wakafanya hivyo. Na leo ningependa basi nikaongeze pointi nyingine moja moja, taendelea tu hivyo kila wakati, na inajua Mungu atatubariki. Pointi yetu inakujia kutoka mstari wa mahali tumesoma Luka 5 mstari wa 4, bila aliwaambia, na nifikiri itaingia vizuri na Kiingereza. Mstari wa 4, Biblia yangu ya Kiingereza inasema, "And when he finished speaking, he said to Simon, 'Put out into the deep and let down your nets for a catch.'" Ya Kiswahili inasema, mstari wa 4 inasema, Jesus inasema, hata alipokwisha kunena aliwaambia Simoni, tweka mpaka kilindini. I think hiyo ndio inamaanisha in the deep, in the deep, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. The point here is we need to go deep. We need to get into deep in the matters of worshiping God. In worshiping God, ama kumwabudu Bwana, tunahitaji tukapige hatua katika hali ya kumwabudu Bwana. Nikawa nikiwaambia wa ibada ya kwanza ya kwamba ibada ama kumwabudu Bwana Ina vipengee vingi ambavyo tunamwabudu Bwana kupitia hizo vipengee. Kitu ya kwanza, tunafanya ibada ama tunamwabudu Mungu kupitia utoaji. Tunamwabudu Mungu kupitia kutoa zaka zetu na sadaka zetu na mali yetu kwake Bwana. Na hiyo ndio pointi yetu ya kwanza. Tunapomwabudu Bwana kwa kutoa, Biblia inasema ya kwamba tunahitaji basi tukatoe, si kwa kutoa tu, lakini tukaingie deeper, tukaipige hatua katika hali ya kutoa. Ndio mwaka jana tulitoa, mwaka jana uliopita ule mwingine tulitoa, lakini mwaka huu wa ku increase na abundance, wa kuongezeka na kukua, tunahitaji pia tukatoe, sio kutoa tu, lakini tukatoe. We get deep in giving. Yes, we are giving last year, lakini whatever we are giving last year, this year we need to give in an extraordinary way. Bwana Yesu asifiwe. Tupige hatua hata kwa utoaji, maana tunapomtolea Bwana, hiyo ni sehemu moja ya kumwabudu Bwana, hiyo ni sehemu moja ya kumtii Bwana, hiyo ni sehemu moja ya kuonyesha upendo kwake Mungu wetu na kwa kumwonyesha kwamba tunampenda kwa kiasi fulani. Na hivyo basi tunapomtolea Bwana, naye Mungu wetu anaangalia akiwa juu mbinguni na anapokea, na anapopokea anatuongezea, anapotuongezea tunakuwa tunaongezeka katika pande zote, tunaongezeka katika biashara, tunaongezeka katika kazi zetu, katika familia zetu tunaongezeka. Only that if we go deep in giving to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ile sadaka ambayo ulikuwa unatoa last year, tafadhali mwaka huu ningependa ukatoe. Hatumtolei Bwana ni kwa sababu anahitaji. God does not need our money. God does not need anything from us. Anataka tu moyo. Unapotoa sadaka yako kwa Bwana, Mungu haangalii wingi wa sadaka hii, anaangalia ule moyo ambao umetoa, the willingness of giving. Bwana Yesu asifiwe. Ile msukumo ya kutoa, na tunapotoa tunafanya kazi ya Mungu. Anaangalia huyu mtoto wangu amenitolea, ndio ametoa sadaka hii. Mahali pengine Yesu akasimama akaangalia ibada watu wakitoa, na akaona mama mmoja aliyetoa ile ya chini kidogo, maana kuna wengine walitoa nyingi, lakini akasema kwamba yule ambaye ametoa hii hakika ametoa na moyo wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamtolea Bwana sadaka, ndio. Unaweza ukafanya kazi ya kumtolea sadaka, unaweza ukaabudu Mungu akamtolea sadaka, lakini anapoangalia moyo wako anaona ni kama hujamtolea. Bwana Yesu asifiwe. So giving is a matter of heart. The willingness to give before the eyes of the Lord. If we get deep in giving, if we go an extra mile, tukipiga hatua kwa utoaji, hivi ya huu mwaka itakuwa ni yetu. AIC Upendo, hii ya huu mwaka itakuwa ni yetu. Bwana Yesu asifiwe. Giving, kutoa. Kutoa. Nipate kuangalia kitu kingine kwa haraka. Kitu kingine ambacho tunastahili kumwabudu Mungu nacho ama ni sehemu ya ibada ni maombi. Prayer. We need also to go deep in prayer. Bwana Yesu asifiwe. Labda mwaka uliopita ulikuwa unaomba maombi ambayo ni ya dakika 10, dakika 5, na hata katika hizo dakika 5 unajipata kwamba maneno imekuishia. Unapata kwamba haujui unafanya nini. The spirit of darkness anakufanya uchoke mapema. Anakufanya uchoke mapema. Ni kwa sababu we only have two spirits, the Holy Spirit and the evil one. Now this evil one always fights the spirit of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na basi unajipata kwamba unaenda unapata kipindi cha kuomba. Unapoenda kuomba dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, unasikia kwamba kile ambacho nilikuwa nacho cha kuomba ni kama kimeisha. Kile ambacho nilikuwa nacho cha kuomba kwa haya maombi ni kama kimeisha.
Nakwambia kwamba siku ya leo nimekuja nikutie nguvu, nikwambia ya kwamba you need also to go deep in prayer. Bwana Yesu asifiwe. Go an extra mile in prayer. Kama ulikuwa unaomba dakika 10 mwaka huu, omba dakika 20 ama ongeze zingine 20 kwa hizo 10 isifike 30. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapoomba Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Na basi tunapoweka mafikira yetu ya kwamba ni kama tunaomba na tunachoka, hakika tutachoka. Lakini tukisema ya kwamba tunaomba mwaka masaa 2. Kuna wakati tulikuwa tunaomba masaa 2 hapa kwa hii kanisa, wakati wa corona, wakati corona iliingia, kazi yetu ilikuwa ni kuomba na wachungaji wengine na ndugu wengine, na tulikuwa tunakuja hapa tunasema jana tuliomba 1 hour, leo tunaingia masaa 2. Haleluya! Kuna watu wanashangaa, masaa mawili, masaa 2 nitakuwa nasema nini? Not even 2 hours, 1 hour, not even 1 hour, 30 minutes, nitakuwa naambia Mungu nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu haangalii hata huo wingi wa maneno. Even if you go silent before the Lord, hata kama hutoi maneno, ukikaa tu ukimeditate about the Lord, you are praying. Bwana Yesu asifiwe. Na tulikuwa tunaomba, unapata kwamba kila mmoja ni kama sauti inamuishia, na tunaomba 1 hour inaisha, 2 hours ikaribia kuisha, unasikia kwamba kila mtu amechoka. Na Mungu, nataka wewe ukajaribu hii. Chukua nafasi, ujiweke mbele za Bwana. Mimi sijui unaomba dakika ngapi, mimi sijui muda wako wa kuomba ni dakika ngapi ama ni masaa mangapi, lakini jiweke mbele za Bwana, mwambie Mungu, nataka niombe 1 hour. Jiweke katika hiyo hali, weka akili yako na usianze kuangalia saa. Mwambie Bwana, nataka kuomba hiyo 1 hour, nikujaribu nione kama nakwambia hata utapitisha hiyo 1 hour kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu unapoomba, we are not praying for the sake. We are connecting ourselves with our Lord. Na ndiye anatuwezesha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. So this year, if you want to increase and abundance, you also need to go deep in prayers. Be serious when it comes to prayers. Be serious. Na nashangaa sana wiki inakuja inaanza siku ya kesho, kesho kutwa hivyo hivyo hivyo, mpaka Sunday hautachukua nafasi ya kuomba. Just set time, a special time for you to speak with the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi yako ni ya kwamba Mungu akakusaidie, Bwana akakutie nguvu. Hautakuwa unajionyesha wakati unakuja kuomba hapa 1 hour. Hautakuwa unaonyesha wengine vile unajua kuomba. At that secret place, go there, pray to God, na inajua Mungu atatenda. And this thing of this year, increase and abundance will be part of you for the rest of the year. Bwana Yesu asifiwe. It's only by prayers that we conquer. It's only by prayers that we win every battle that comes on our way. Vita zote zinazoinuliwa kinyume na maisha yetu, tunapigana tu kwa magoti. Go before the Lord. Go to that extra mile. Ongezea kitu, ongezea, ongezea, ongezea madakika, hata kama ongezea tu, na utaona ukuu wa Bwana ndani ya maisha yako. The other thing, it is serving the Lord, kumtumikia Bwana. Mimi sijui unamtumikia Bwana kwa njia gani, lakini hiki ni kipengele ambacho pia unahitaji kuingia ndani kabisa. Going deep in serving the Lord. Nikawa nikisema ya kwamba serving the Lord, it is not in vain. Kumtumikia Bwana, hauwezi ukamtumikia Bwana kwa uimbaji, huwezi ukamtumikia Bwana kwa utoaji, hauwezi ukamtumikia Bwana kwa kusaidia wasiojiweza, hauwezi ukamtumikia Bwana kwa kuingia kanisani vile unaingia siku ya leo, and then you go empty handed or you leave empty handed before the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa pili wa kwanza mstari kifungu Nipende kasome hiyo mstari tuone vile Paulo aliwaambia watu wa Korintho, on the people of Corinthians, upande wa kwanza, kifungu cha 15 mstari wa 58. Mstari wa 58. Biblia inasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapojisumbua kwa kumtumikia Bwana, tunapojisumbua kwa kuingia kanisani, tunapojisumbua kwa kutoa zaka zetu, tunapojisumbua kwa kumsifu Bwana, tunapojisumbua kwa kuosha kanisa, tunapojisumbua kwa kufanya jambo lolote mbele za Bwana, maandiko inasema ya kwamba sio bure, it is not in vain, because there will be a time, itafika wakati tutasimama mbele za Bwana na tutatoa hesabu ya zile mambo haya, yale mambo tulitenda. Sijui wewe utaambia Mungu nini, sio utaambia Mungu ulimtendea nini, ulimtumikia kwa kufanya nini. Ni kwa sababu hakika mahali pale baada ya kutoa hesabu hatutaondoka mikono mitupu mahali pale kwa Bwana, lakini kuna thawabu ambayo Mungu ametuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomtumikia Mungu na tunapomtumikia kwa mioyo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maandiko mengine iko Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 10, Kumbukumbu la Torati 10, tusome mstari wa 12. Maandiko inasema Deuteronomy 10:12, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Wapendwa, huenda mwaka jana tulitumikia Bwana, baada yetu tulimtumikia Bwana, tulimtumikia Bwana mwaka jana, lakini mwaka huu Bwana anatuambia ya kwamba huenda tu kumtumikia, tulimtumikia mdeseko kumtumikia. Bwana anasema mwaka huu tukajiweke katika hali ya kumtumikia Mungu kwa mioyo yetu yote na kwa roho zetu zote mwaka huu. If only that we need to increase and have abundance, tukitaka kuongezeka na kukua, tunahitaji kumtumikia Mungu kwa njia nyingine ambao ni ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Tupige hatua kumtumikia Bwana. Sijui unamtumikia Bwana kwa hali gani, lakini katika hiyo hali ya unamtumikia Bwana palo, ningependa ama nakusihi au mchana wa leo ya kwamba tukapige hatua ni kwa tunapomtumikia Bwana, tusimtumikie ile tulimtumikia mwaka uliopita, tukamtumikie kwa hali ambayo atapendezwa nayo. Wenda mwaka jana ulimtumikia, lakini haukuwa umejitolea kumtumikia. Mwaka huu jitolee kumtumikia na utaona baraka za Mungu vile zitaambatana pamoja nawe. Hauwezi ukamtumikia Bwana na ukahangaika maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Serving the Lord. We must go deep in serving the Lord. Kama utaenda na jambo lingine nyumbani, just go with this verse. Going deep. Yesu aliwaambia, cast to the deep, the deepest place. Katika hiyo bahari ambao walikuwa wamekaa usiku wote, pale pale ndio walipata samaki. Wewe unaangalia biashara yako, hali ya mwaka jana ni kama mwaka huu inataka kuwa hiyo hali. Na kutia nguvu siku ya leo nikwambie ya kwamba katika hiyo biashara yako unayoifanya, hapo hapo ndio uta increase. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hawa wavuvi hawa walikuwa wanavua samaki katika ile bahari ambao walikuwa wamekesha hapo usiku wote, hapo hapo ndio walipata samaki wengi hapo hapo. Just In serving the Lord. Go deep in serving the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tumikia Bwana kwa njia tu ya kiutofauti, kwa njia tu ambao ni special. Usimtumikie vile ulimtumikia mwaka jana, maana mwaka jana ulipita na mambo yake. We have a new year, a new thing, increase and abundance in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na jambo lingine ya mwisho ni kwamba tunahitaji kumtafuta Bwana. We need to seek the Lord. Kumtafuta Bwana. Kumtafuta Bwana. Katika kitabu cha Yeremia, naenda kumalizia hapo, muda wangu ambao nilikuwa nimeset umeisha. Yeremia 29, Yeremia 29. Tunahitaji tumtafute Bwana mwaka huu. Mstari wa 13. Mstari wa 13, maandiko yanasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Biblia inasema ya kwamba when we seek the Lord with all our hearts, tunapomtafuta Bwana kwa mioyo yetu yote, hakika tutamuona. Mwaka jana ulimtafuta Bwana na ndio labda ulimuona, sijui, lakini mwaka huu vile ulivyomuona Bwana azidi kuonekana maishani mwako. We also need to go deep in seeking the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Piga hatua hata katika kumtafuta Bwana. Jiweke katika hali ya kumtafuta Bwana kila siku, maana amesema ya kwamba huyu ni Mungu alikuwa ananena hapa, maana alisema ya kwamba wanaonitafuta kwa mioyo yao yote, wanaonitafuta kwa bidii, hakika wataniona. Wewe mwaka jana ulimtafuta na ukamuona, lakini mwaka huu ongezea bidii na uongezee moyo wako wote kwa kumtafuta Bwana na utamuona maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. We need to go deep, deep in seeking the Lord. Nimesema mambo manne, chini manne ama ni matano, matano. This was the main topic. Tutaendelea nayo hii ila nimesema, na kwa sababu ni kitu ambacho tutazidi kuwahubiria, ningependa mkaniruhusu tukafike pale. Unapotembea unapoondoka mahali hapo, just go with this one. Where do ask yourself, where do I need to go deep? Nimekuwa nikimwabudu Bwana, ndio nimekuwa nikimwabudu, lakini kwa njia gani ninahitaji kupiga hatua? Kwa njia gani ninahitaji kuongezea zaidi? Kwa njia gani ninahitaji kuongeza nguvu tunapomwabudu Bwana? Tusimameni, tusimameni.